Nchini Israeli tunaambiwa kwamba Benjamin Netanyahu amewaomba radhi wana wa Israeli kutokana na vifo vya mateka huku maandamano yakiendelea. Benjamin Netanyahu ameomba radhi kwa Waisraeli kwa kushindwa kuwarudisha mateka sita ambao walipatikana wamekufa huko Gaza siku ya Jumamosi, huku Hamas ikionya kuwa zaidi wanaweza kurudishwa kwa familia zao wakiwa wamefunikwa ikiwa usitishwaji wa mapigano hautafikiwa. Kauli yake imekuja wakati kukiwa na maandamano makali ya barabarani kuhusu kushughulikia kwa mazungumzo. Wanakuambia maandamano hayo yaliingia usiku wa pili huko nchini Israeli. Shinikizo pia limeongezeka kimataifa huku Uingereza ikisimamisha uuzwaji wa silaha kwa Israeli ikitaja hatari ya vifaa kutumika kukiuka sheria za kimataifa. Lakini waziri mkuu wa Israeli amekosoa hilo akisisitiza kwamba wanajeshi wake lazima wadhibiti ukanda wa Philadelphia pamoja na Gaza, sehemu muhimu ya kimkakati ya ardhi ambayo ni sehemu ya kushikilia mazungumzo pamoja na Hamasi. Maelfu ya wana wa Israeli wameingia mitaani Jumatatu katika maandamano mapya ambayo yaliitishwa na familia za mateka kuelezea hisia zao kwa Bwana Netanyahu kushindwa kuwarudisha nyumbani wapendwa wao baada ya takribani miezi 11 sasa. Gazeti la Times of Israel limeripoti kwamba polisi walikuwa wakitumia uchokozi katika maandamano moja nje ya nyumba ya waziri mkuu mjini Jerusalem, ikiwa ni pamoja na kuwasukuma kwa nguvu waandamanaji na kuwaangusha wengine chini na kuwaburuza wengine. Hamas imesema siku ya Jumatatu kwamba mateka watarejeshwa ndani ya majeneza ikiwa shinikizo la jeshi kutoka Israeli litaendelea, na kuongeza kuwa maagizo mapya yametolewa kwa wanamgambo ambao wanawalinda mateka iwapo watafikiwa na wanajeshi wa Israeli. Msisitizo wa Benjamin Netanyahu kwa kuachilia wafungwa kwa shinikizo la kijeshi badala ya kutia muhuri wa makubaliano inamaanisha kwamba watarejeshwa kwa familia zao katika sanda. Familia zao lazima zichague ikiwa wanataka wafe au wawe hai, msemaji katika kundi hilo alisema bila kufafanua cha nini zaidi.